Nimekuwa nikitumia muda wangu mwingi sana kuwaelimisha watu kwamba BOOST tuitumie kama tunataka kukuza akaunti zetu, tunataka kufikia watu wengi zaidi, lakini pia tunataka kuongeza engagement katika akaunti zetu, lakini BOOST sio sehemu ambayo unaweza ukafanyia biashara. BOOST ina malengo matatu peke yake. Kuna malengo ya kuwapeleka watu wanaoangalia tangazo lako kuwapeleka kwenye profile yako, lakini kuna option ya pili ambayo ni ya kuwapeleka watu kwenye website, option ya tatu ya kupata message whether ni kwenye DM ama WhatsApp. Hapa hakuna lengo la kuuza hata moja, tofauti na mtu ambaye anatumia Facebook Ads Manager. Kule utakutana na malengo mengi sana. Unataka kuuza, unataka kupata hizo message, unataka kuongeza engagement, unataka kufanya traffic. Sehemu ya kufanyia matangazo ambayo unataka ya kulipe ni Ads Manager na sio BOOST. Otherwise, kama utaendelea kutumia BOOST, usije tena kuanza kulalamika kwamba upati matokeo ila hali hakuna kitu ambacho unakifanya cha msingi. By the way, kama unataka kujifunza kuhusiana na Ads Manager, niandikie katika comment nami nitakusaidia.